Kuomba iwe tabia yako. Jamani, Bwana asifiwe. Yohana 16, Yohana 16:24, Yohana 16:24. Kwa hebu asubuhi ya leo na wakati huu ambapo Bwana amenipa kusimama mbele zako kwa ajili ya kukuandaa ili ya kwamba uweze kuomba, naomba nikukumbushe jambo hili ya kwamba kuomba sio ombi ambalo Mungu anatuomba tuombe, wala sio ombi ambalo Yesu analiomba kanisa liombe, bali analiambia kanisa liombe, analiagiza kanisa liombe. Maana kuna madhara kama kanisa halitaomba, kama mtoto wa Mungu hautaomba. Yako madhara makubwa ambayo yanaweza yakatokea kwenye maisha yetu au kwenye maisha yetu yangu kama hatutaomba ama sitaomba. Ndio maana Yesu akasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni. Sio ninaomba ombeni, bali anasema ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Unajua kwa nini tunaambiwa tuombe? Ya kwamba sio ombi la Mungu kwa kanisa ya kwamba tuombe, bali ni agizo, na sio agizo la wiki, sio agizo la mwezi, sio agizo la mwaka, sio agizo la masaa, bali ni agizo la kila siku. Sema amina, mtu wa Mungu. Kwa sababu Mungu anajua ya kwamba tuna mahitaji mbalimbali. Kuna mahitaji ya kiroho na kuna mahitaji ya kimwili. Nirudie, kuna mahitaji ya kiroho na kuna mahitaji ya kimwili. Lakini pia kuna mahitaji ya wakati huu na kuna mahitaji ya baadaye. Sasa hayo yote yananilazimisha, yananiguide ya kwamba ina lazima niombe. Maana nasema hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Mara nyingi mwanadamu anapokuwa na mahitaji, amepata mahitaji, furaha yake huwa inakuwepo, furaha yake huwa inaongezeka. Lakini anapopungukiwa na mahitaji, furaha yake haiwezi kuwepo. Mungu wetu atusaidie kanisa. Narudia, Mungu wetu atusaidie. Kwa Mungu anataka tuwe na furaha. Maana yake ndio maana Yohana anamwambia mzee Gayo, nataka ufanikiwe kama roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo kumbe ni mpango wa Mungu mimi kufanikiwa. Sema amina. Kumbe ni mpango wa Mungu kanisa la Mungu liweze kuwa na furaha. Kwa ili tuweze kufanikiwa, kanisa la Mungu liweze kuwa na furaha, inatulazimisha kuomba, inatutaka tuombe. Sasa kama nilivyosema, kumbe kuomba sio maombi ya Mungu kwa watoto wake, sio maombi ya Mungu kwa kanisa lake, bali ni agizo la Mungu kwa kanisa. Sema amina. Sasa nikupe haraka haraka maana ya maombi. Maana ya maombi nikupe tu, ziko maana nyingi, lakini naomba nikupe maana kama tano tu za haraka haraka. Maana tano za maombi. Maana tano zipo kwenye somo langu la maombi ambayo naliandaa kuwa kitabu. Ziko maana zaidi ya tano kwenye hilo somo langu, lakini leo katika ibada hii na wakati huu ambapo Mungu amenipa neema kuwepo mbele zako, nikupe maana tano ya nini maana ya maombi. Na maana ya kwanza ya maombi ambayo wote tunaijua ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu wake, au kati ya mwanadamu na muumba wake. Na ndiyo njia ambayo Mungu ameichagua ili mimi na wewe, ili sisi wanadamu tuweze kuwasiliana na Mungu aliye baba yetu.
Ndio maana anasema kwenye Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Anasema niite, maana yake tunamuita kupitia maombi. Kwa ni njia ya mawasiliano, ni njia ambayo Mungu aliichagua ya mwanadamu kuwasiliana na Mungu. Nisikilize, hii njia ni baada ya ile njia ya kwanza ya Mungu kila jioni kushuka kwenye bustani ya Eden kuzungumza na watoto wake, na Adam na Eva. Adam kupoteza ile chance, kupoteza ile nafasi, mwanadamu akatengwa na Mungu, Mungu akawa mbali na mwanadamu, Mungu akawa tena hashuki kwenye bustani ya Eden. Sasa ndiyo ikaja njia ya maombi, kuwasiliana na Mungu inanipeleke kuomba. Unahitaji kuzungumza na Mungu. Anasema haya njooni tusemezane, asema Bwana. Haya njooni tusemezane. Tunasemezana na Mungu kwenye Isaya nafikiri 1 mstari kama sio 18 au hapo karibu. Haya njooni tusemezane, asema Bwana. Kwa ni njia ya mawasiliano. Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa unaposhindwa kuomba, unapoacha kuomba, maana yake umekata mawasiliano na Mungu wako na baba yako. Namba 2, maana ya maombi ni kuendea ulimwengu wa roho na kuamuru mambo yafanyike au mambo yaweze kufanyika. Kuendea ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maombi ni kuendea ulimwengu wa roho. Anasema hivi, amini amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'ooka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo maana yake maombi ni kuendea ulimwengu wa roho na kwenda kuamuru na kwenda kuagiza. Mwaka huu tumekuwa na neno la kinabii linalosema ni mwaka wa matamko makuu katika madhihirisho makubwa. Sasa tunatamkaje? Kumbe yale tunayoyatamka ndio maombi, na tunayatamka katika ulimwengu wa roho, na tunapoyatamka kwenye ulimwengu wa roho ndipo yanapodhibitika kwenye ulimwengu wa nyama. Kwa hiyo maombi ni kuendea ulimwengu wa roho. Yaani unauendea ulimwengu wa roho, unamwambia Baba, sina kazi na nimeitwa kwenye interview, na ninapoangalia walioitwa ni wengi, nafasi inayotakikana ni ya wachache. Sasa na mimi ninaomba niwe mmoja wa hao wachache. Kuna mambo yamekuwa magumu na mazito kwenye maisha yako, yamekuwa hayawezekani katika maisha ya kawaida kwenye familia yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Pale nyikani Yesu akiwa na shetani, shetani anampandisha kwenye kinara, anamwonyesha miliki zote za dunia, anamwambia ukinisujudia nitakupatia. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani akawa ndio mmiliki. Na ndio maana shetani ana nguvu katika ulimwengu wa nyama tunaoishi. Sasa kwa kuwa Mungu ni Mungu ashikae maagano, ni Mungu wa maagano. Jamani, tuko pamoja? Ni Mungu ashikae maagano.
Ni Mungu asiyesema uongo. Anaposema amesema. Ukisoma Hesabu 23, Hesabu 23 mstari wa 19, sikiliza. Anasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiriza. Mungu hafanyi chochote kwenye maisha yako bila ruhusa yako. Unanielewa mtu wa Mungu? Yaani ni hivyo hivyo, hata shetani hafanyi chochote kwenye maisha yako mpaka ruhusa yako. Maana kama Mungu alikuwa anafanya, angewaokoa wote. Watu angeokoka, angeingilia kati, lakini lazima apatikane mtu atakayemruhusu Mungu ingilia kati. Anasema kwenye Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akifungua mlango, yeye halazimishi kuingia. Yeye anachofanya anagonga, anangojea wewe ufungue. Kwa hiyo maisha yako Mungu hata kuingilia mpaka utakapomruhusu. Yesu aliposema imekwisha, maana watu wote tunaenda mbinguni. Hakuna, ni yule atakayeita, atakayetambua ya kwamba mateso yake, ya kwamba dhambi zake, ya kwamba maumivu yake, ya kwamba njia zake hazina solution popote, ya kwamba anayeweza kumsaidia ni Yesu mwenyewe, ili atoke kama Zakayo, atoke kama Bartimayo, aende akaite na akatae kunyamazishwa, aseme Yesu, niko hapa, niokoe, niponye, nisaidie, nifungue. Yesu ndipo anapoingilia. Ndio maana aitwa Yesu, ndio maana aitwa maombi ni mwaliko. Unamwalika aingilie. Sasa usipomwalika, watoto wako utawaongoza na walimu wake, utawaongoza na sheria zako, lakini hutawaweza mbele ya safari. Unahitaji mwaliko wa Roho Mtakatifu aingilie ili awasaidie watoto wako. Mwalike aingie, jamani. Amina, watu wa Mungu. Namba 4, maombi ni tangazo kwa shetani. Maombi ni tangazo kwa nani? Kwa shetani. Kumwambia sasa amefikia mwisho wa kutawala na kumiliki. Amefikia mwisho wa kutawala na kumiliki. Mathayo 4:8 na 9. Ule umiliki wake kwa watu wa Mungu umefikia mwisho. Umiliki wa shetani, kwa maana shetani hana mamlaka juu ya watoto wa Mungu. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Shetani hana mamlaka juu ya watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunapoomba tunatoa tangazo kwa shetani. Maana yake usipoomba, maana yake hutoi tangazo. Unavaa hovyo. Nguo za usiku unavaa mchana, nguo za wanaume unavaa wewe, wala hujulikani wewe ni msichana au ni mkaka. Kwa hiyo ndio maana ukuta wanajua wanaovaa hivyo ni watu wa kwenye viwanja. Ndio maana kusumbua kwa miluzi. Wenzako waliookoka, watoto wa Mungu mabinti hawaitwi na miluzi. Tunaitwa kwa miluzi ni mbwa, sio watoto wa Mungu. Jamani, amina. Wewe unakaa ovyo, unavaa ovyo, maneno yako ovyo, kila kitu ovyo. Kwa nini usisumbuliwe? Jambo la mwisho, maombi ni ushirika. Ushirika uliopotezwa na Adam pale Edeni, sasa unarudi. Ushirika umerudi. Ni communication, ni mawasiliano, ni ushirika, fellowship na Mungu. Maombi ni fellowship, ni fellowship na Baba niliyempoteza siku nyingi. Leo tumerudiana. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni ushirika. Ndio maana sasa tunapoangalia hizo maana tano za maombi, ya kwamba moja ni mawasiliano, Ya mtu na Mungu. Mbili ni kuendea ulimwengu wa roho na kuamuru mambo yaweze kufanyika. Lakini tatu ni mwaliko, unamwalika Mungu aingilie mambo yako. Nne, maombi ni tangazo, unatangaza kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nyama ya kwamba sasa shetani hana mamlaka tena juu yako, maana watapanga lakini havitapangika, watanena lakini walionena yatatimia kwa jina la Yesu aliye hai. Watapanda lakini havitamea kwa jina la Yesu aliye hai. Watatoa sadaka lakini hizo sadaka zitafia madhabahuni kwa miungu yao, maana iko madhabahu iliyo hai inayoua sadaka za kishetani, za kimapepo, za kimizimu, ili sadaka yako iliyofunikwa na sadaka ya damu ya mwana kondoo iweze kuzungumza mbele za madhabahu ya mbinguni.
Nitasema.
Hebu wote tuende mbele za Bwana, mwambie Bwana, nipe roho ya kuomba, alafu ujiweke wakfu kwa ajili ya maombi. Mwambie Bwana, nipe roho ya kuomba, nipe kuomba kama Daniel, nipe roho ya kuomba kama Daudi, nipe roho ya kuomba kama Meshaki, nipe roho ya kuomba kama Yusufu. Mwambie Bwana, nipe roho ya kuomba, nataka niombe, nataka niombe, maana nimejua ya kwamba kuomba.